Watumishi wa Mungu, kuna kitu leo nataka nizungumze, niongee na wewe unanisikiliza wakati huu na majira haya. Bwana wetu Yesu alikuja duniani, alikufa msalabani ili sisi tukombolewe. Alibeba dhambi zetu ili sisi tupate kuokolewa. Akaacha mitume, akachagua mitume, akawapa amri ya kuhubiri Injili ulimwenguni pote na kuponya wagonjwa. Aliwatuma mitume alioacha Yesu, walitumwa kuihubiri Injili ulimwenguni pote na kuponya wagonjwa. Lakini jambo linalonishangaza leo, kuna wachungaji na maaskofu na mitume na manabii ambao wameitwa na Mungu, wameacha maagizo ya Mungu na kuanza kufata maagizo ya wao binafsi. Leo wachungaji badala ya kuhubiri Injili, badala ya kufundisha watu wajue kweli ya Mungu, wamekuwa ni wachungaji wa kutukanana mitandaoni, kuchambana mitandaoni. Yaani neno la Mungu limegeuka sasa kama vitu vya kulingishiana. Watu wamebaki kusutana, kuchambana mitandaoni. Sikilizeni. Hebu fateni alichowaitia Mungu. Kama wewe umeitwa na Mungu, simama kwenye nafasi ya Mungu. Ila kama hujaitwa na Mungu, huenda ndio maana unayafanya hayo. Kuna watu kanisani wanahitaji kusikiliza neno. Umepoteza muda wako kumchambua mtu. Ana nguvu ya Freemason, anatumia nguvu za giza. Wewe si una Mungu? Sasa wewe hebu mwambie Mungu wako akupe nguvu ili umzidi yule ambaye anatumia nguvu za giza, kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu yoyote duniani. Inakuwaje leo unamsifu mtu anatumia nguvu ya Freemason, ndio maana watu wanaponya. Kuna Mwamposa anatumia nguvu nyingine. Kwa nini wewe usitafute hiyo nguvu nyingine? Kwa nini usitafute nguvu kwa Mungu ili usimame na Mungu wako? Na Mungu wako basi usimame tumuone, sio kuanza kutukana watu, kuanza kuchambua watu mtandaoni. Hawa watu hujui. Wewe mwenye Mungu basi muonyeshe Mungu wako. Leo haumuonyeshi Mungu, kazi ni kusema watu fulani mbaya, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Kama unajua huyu mtu anapoteza watu, basi watu wako wafundishe kweli kuliko kuanza kumsakama mtu. Acha nikwambie neno moja. Hamani wakati anawatangazia Wayahudi wauawe, anaandika waraka wa Wayahudi kufa. Mordekai hakuanza kupambana na Hamani. Mordekai alienda magotini pa Bwana. Mordekai alianza kumwomba Mungu. Lakini mwisho wa siku Mungu alimshindia. Mwisho wa siku Hamani alikufa kwa sababu Mordekai aliingia kwenye maombi, akaongea na Mungu. Waliamua kufunga na Esther. Esther hakwenda kwa mfalme kama mume wake. Aliamua kufunga maombi ya siku 3 na Mordekai akafunga maombi ya siku 3. Kisha Esther akaenda kinyume. Sasa basi, leo wewe unashindwaje kuongea na Mungu wako ili hao wanaotumia nguvu za kifrimasoni, wanaotumia nguvu za kichawi, Mungu awaaibishe? Lakini leo unabaki kusema maneno mitandaoni. Hizo ni dalili za kushindwa na hizo ni dalili za kufa kiroho. Mtu mwenye maneno mengi anajiita anamtumikia Mungu, huyo ni mtu aliyekufa kiroho. Mtu aliye ambaye ni mzima kiroho, mtu anayejua anachokifanya, hanaga maneno mengi. Yeye anashughulika na Mungu wake, kisha Mungu anashughulika na wale. Sasa wewe usipigane vita ambayo sio ya kwako. Unajijua una Mungu. Kwa nini uanze kuhangaika kuchambua watu, kusema madhaifu ya watu mtandaoni, kutukana tukana watu? Hebu dili na Mungu wako, afu kisha Mungu atakupa heshima, Mungu atakuinua wewe. Mordekai hakutukanana na Hamani. Mordekai aliongea na Mungu, kisha Mungu akamheshimisha na Mordekai. Hamani alikufa na watoto wake. Alichokifanya Mordekai, aliongea na Mungu. Leo wewe hauongei na Mungu, unatuambia tu fulani anatumia nguvu za giza, fulani ni Freemason, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Yanahusu nini? Tuonyeshe Mungu wako yuko wapi. Hebu watumishi wa Mungu, tusilipoteze kanisa. Hebu tusimame kwenye wito wetu. Kama umeitwa kusema kweli ya Mungu, basi sema kweli ya Mungu. Usianze kusema watu. Umeitwa kufundisha neno, fundisha neno, taifa lilijue neno. Musa alipewa kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Ndicho alichokifanya. Hakuanza kuleta habari zingine. Leo wewe umeacha wito wako, unaanza kufuatilia watu. Tumtafuteni Mungu, tuiseme kweli ya Mungu.